Kwanza kabla sijatoa hilo neno la shukrani, na mimi kutokana na sadaka yetu iliyochangwa hapa imepatikana 21,000. Alhamdulillahi rabbil alamin, takbir. Kwa hiyo hiyo hela iliyopatikana hapa itagawanywa kwa watoto ambao wamefika hapa leo inshallah. Mimi kwa niaba ya familia ya Alhaji Sengati ambaye tuko hapa leo, kwa bahati mbaya yeye tumemkosa kujumuika naye hapa kutokana na dharura ambayo ameipata, kwa hiyo tumemkosa, lakini mimi kama mama wa Dajemi napenda kuchukua fursa hii kuwashukuru kwa uwepo wenu hapa wote, kwa sababu hili jambo mtu ameacha shughuli zake nyingi, lakini akaona kwamba, na kuna wengine kiukweli tuliwapa short notice, yani tuliwapa hii taarifa jana, wengine leo asubuhi. Kwa hiyo lakini alhamdulillahi rabbil alamin wameitika na wametoka mbali, lakini wamekuja kwa ajili ya kujumuika pamoja. Mimi nilikuwa na moja tu ambalo naomba nilisisitize. Hawa vijana wameanzisha hiyo Waje Charity. Kwa kweli mimi kama mama yao, maana ni vijana wa kwangu pamoja na marafiki zao, walikaa wenyewe kutokana na shughuli zao, wakaona tu kwamba wana wao kama Waislamu wameona umuhimu wa kusimamia swala zima la mayatima. Kwa hiyo wakaja na hiyo movement ambayo wanaita Waje Charity. Kwa hiyo wameanza takriban sasa hivi wana mwaka kama wa pili au watatu kushughulika na masuala ya watoto yatima. Niwaombe tu kwa wale wote ambao mko hapa, Waje Charity ipo, japo bado wako kwenye harakati za kuisajili rasmi ili itambulike kwenye mamlaka zinazotambua vitu kama hivyo, ndio wako kwenye process, lakini ipo. Kwa hiyo muda wowote tuwaombe, tukiwafata, tukiwahitaji muweze. Kwa hiyo tuweze kuitika kama ambavyo tumeitika leo, tuitike. Unajua unaweza ukatoa kidogo hata shilingi 1,000 tu, lakini kwa mtoto yatima ni kubwa sana hiyo. Huyu akitoa 1,000, yule akatoa 1,000, huyu akatoa 1,000, tayari tumepata 10,000. Si unaona hapa tumetoa 100, 1,000, 10,000, 2,000, lakini tumepata laki na ambayo itawasaidia at least hata kwa nauli au kwa kitu chochote kile. Kwa hiyo tunawaomba sana msisite, tunapowahitaji muda wowote kuhusiana na watoto yatima, tunaomba mjitoe ili tuweze kwenda kwa pamoja na pia kuwasapoti hawa vijana ambao wameamua kusimama na watoto yatima. Sisi kama wazazi wao kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu, maana sio watoto wote ambao wanakuwa wanafanya vitu kama hivyo, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hicho ambacho wamekianzisha. Kwa hiyo nadhani muda umefika wa swala, na hii ni Ramadhani, tusichukue muda mrefu, ila niwaombe tu viongozi wetu hapo, at least mmoja atuwakilishe kwa kutupa neno moja kama viongozi wa serikali, na pia kwa upande wa mashehe anaweza akaja mmoja kwa niaba ya wengine kuongea neno japo moja ili tumalize shughuli zetu. Viongozi wetu karibuni sana.